Mimi nina swali langu hili kwa wachambuzi, ni kwamba hamjui kupiga hesabu, hamuelewi au mnaona aibu? Kinachowafanya mshindwe kuandika kwamba Simba out ni kitu gani? Yaani mnashindwa nini kuandika kwamba Kushnei out, Kolo nje? Hilo linawashinda nini hilo? Kwamba hesabu hamwezi kuzipiga vizuri, tuwalaumu wazazi au kitu gani kinawasumbua rohoni kusema kwamba bado mechi mbili kwenye CAF Champions League Simba out? Yaani hiyo inawashinda nini hiyo? Out, out, nje. Yaani maana yake watatoka hapa watasafiri kwenda Angola, sio kucheza mechi, wataenda kuzurura. Out. Wachambuzi andikeni.
Oya ndugu zangu, hivi unaelewa nini kuhusiana na maana halisi ya chuma cha Mjerumani? Unaelewa nini? Chuma cha Mjerumani kimenyooka. Mapema chuma cha Mjerumani niliipa Simba 1% ya kushinda Tunisia kule dhidi ya Esperance de Tunis, nilitoa 1% kwenye mechi ya Simba na Esperance de Tunis hapa Benjamin Mkapa nilitoa 5%, lakini watu mkatukana sana. Sasa ninayo habari njema, breaking news. Cha kwanza, Simba ndio timu ya kwanza kibonde ligi ya mabingwa msimu huu. Cha pili, Simba ndio timu ya kwanza kuaga mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa na michezo miwili mkononi. Yanacheka mazuri. Sikiliza, narudia. Simba ndio timu ya kwanza kuondolewa ligi ya mabingwa hatua makundi ikiwa na michezo miwili mkononi. Lakini Simba niliipa 5%. Hii ndio maana halisi ya chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Simba ijipange msimu ujao. Msimu huu chai imeingia nzi. Msimu huu chai imeingia nzi. Nilisema mapema ubishi. Haya, wale ambao mmenitukana mnasemaje? Eh bwana, mimi naitwa chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania, Ibrahim mwana wa Ambokile from Green City Mbeya. Simba imeaga mashindano ujue, kama ulikuwa mna taarifa. Hey, Simba imeaga mashindano. Hii ndio timu ya kwanza ujue, kibonde. Imegaa utamu mechi tatu. Mechi ya nne imewapalia hapa. Maji ya shingo. Hapa tena uwanja wa nyumbani. Niliwaambia Benjamin Mkapa watu sasa hivi wanatoka vizuri tu.
Murtaza Mangungu huyu akiwa ananusurika kupigwa na mashabiki wa Simba chini ya ulinzi mkali wa askari polisi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mchezo kutamatika wa Simba dhidi ya Esperance de Tunis kwa kutoa sare. Huyu ni Murtaza Mangungu.
Mtazamaji, tupo na mchambuzi mwandamizi wa michezo Tanzania, tunamfahamu kama Justin Kesi. Kwa muda sasa amekuwa akitupitisha kimichezo na akikupa kile kilicho bora kuhusiana na taarifa za kimichezo na kizidadavua kwa undani zaidi. Justin, brother Justin, habari yako?
Si baraka, namshukuru Mungu. Tuko poa kabisa. Hivi upo?
Eh?
Upo?
Nipo brother Justin. Unajua wewe mara uende Dodoma, mara Zanzibar, mara wapi, nikasema nisikusumbue. Ukishakaa sawa tunarudi familia yako tunakuja kupata mawili matatu.
Ukiwa unataka uboost kidogo unakuja.
Kuboost tena?
Kama ulivyozoa zile namba kule Taifa. Ah, ulizoa wewe. Karibu sana bwana Masaki bwana.
Shukrani sana.
Ah, niambie kuna nini leo?
Bwana mpya ni watu wanajaribu kuhusisha kwamba yule bwana mdogo Okello ana quality ya kumweka Pacome Zouzoua asubirie mkeka baada ya mechi ile ya kule ugenini, lakini mechi ya nyumbani Pacome akaanza.
Ila watu wanajiuliza, unavyoona quality za Okello kimataifa, anaweza akamsubirisha Pacome akasubiria mbao ndefu kwa ajili ya yule bwana mdogo Allan Okello?
Ni aina ya nyota wawili tofauti kwa matumizi yao katika eneo la ushambuliaji. Ukiwazungumza hao wawili, mchezaji ambaye ukitaka timu ikusanyike ikutane kwa pamoja juu, mchezaji ambaye ukitaka timu ikusanyike ikutane kwa pamoja juu afu ifanye jambo, playmaker. Sisi kwenye basketball tunamuita point guard. Yani yeye ndio anakuja na ball, alafu sasa kila mtu anakaa kwenye eneo lake. Huyu wa kucut atacut, huyu anaye wide ata wide, yule ambaye anaacha half space ataacha. Yeye kazi yake ni kuwapanga wenzie. Huyu ni playmaker, huyo ni Okello. Pacome Zouzoua is more individual player kwa ubora wake. Ili somo nalolitoa hapa, yani kama ingekopo labda Uingereza, Ufaransa, Uhispania, Ujerumani, yani hapa saizi hizi sekunde chache tulizozungumza kwenye S500 Matole pamoja na Like Media, tayari nilitarajia watu wote labda pengine waende inbox zenu wawaambie huyu jamaa tuna zawadi yake. Yaani saa hii sijui hata kama Mhandisi Hersi Ali Saidi alikuwa anajua hiki. Ali Shabani Kamwe, Privadinho na wapendelea kwa sababu wametoka kwenye hiki kiwanda chetu cha uandishi, uchambuzi, watanielewa. Lakini pia sidhani kama ni engo zao. Sidhani kama ni engo zao. Watu ambao watanielewa kwa haraka, nazungumza leo na niamua kumention majina. George Ambangile, mwalimu wa soka zaidi kuliko uchambuzi. Ananielewa Geoffrey, atanielewa Amri Kiemba, atanielewa Abisai Steven Junior.
Hao ndio wanaweza kuelewa unachokizungumza.
Only four. Yes, na Edgar Kibwana.
Edgar Kibwana.
Hao watano wanne watanielewa. Lakini hao wengine hao si, kila mtu ana ubora wake. Yaani naomba nieleweke. Kwenye huu uchambuzi kila mtu ana ubora wake.
Sawa sawa.
Mimi naonekanaga naongeleka hivi mnavyoongeaga nyinyi ni kwa sababu mimi nachota chota vitu vingi na mimi ni mwepesi sana kujifunza. Utakapohitaji mchezaji eneo la ushambuliaji, mpira ukitoka kwenye viungo wakabaji, viungo washambuliaji, wakati au mabeki wa pembeni, ukitaka mpira uwakute umpe mtu ili awasubiri wenzie wacheze kwa pamoja, playmaker, itabidi mpira upitie kwanza kwa Okello. Lakini kama unahitaji mtu